Naam, ebana, pole pale ulipo, mchaka mchaka chinja, mchaka mchaka chinja. Ni mzee wa friji bovu hapa David Pasco, kama kawaida tunakutana tena usiku wa leo kuendelea kupeana taarifa mbalimbali, updates, ikiwa leo ni Blue Monday, Jumatatu fulani nzuri hivi na utulivu, ukiwa umetulia hapo unafuatilia huko ulipo, ukiwa USA, ukiwa UK, ukiwa Uarabuni huko Oman na kwingineko, ukiwa Qatar, ukiwa Sweden, ukiwa Paris, ukiwa Spain na kwingineko, najua unafuatilia pia ukiwa Ujerumani na kwingineko, karibu sana. Lakini pia ukiwa hapa Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Kongo na Zambia kule, bila kusahau pia ndugu zangu wa pale Mozambique au Msumbiji na kwingineko, najua mnanifuatilia uzuri. Taarifa ziko nyingi sana, lakini kubwa zaidi ni Simba, safari yao ilikuwa ifanyike saa 11 alfajiri ya kesho, lakini taarifa inasema safari itakuwa ni saa 3 za usiku wa kesho kutokana na sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza ni kuchelewa kwa kupatikana kwa visa kutokana na idadi kubwa ya watu ambao wanasafiri walichelewa pia kwenye deadline wakati wa namna ambavyo visa ilianza kufuatiliwa na mambo kama hayo. Kwa hiyo taarifa imesogea hadi pale saa 11 no, mpaka pale saa 3 za usiku ndio ndege shirika la ndege ATCL kwa maana shirika la ndege Tanzania itaanza safari, itang'oa nanga saa 3 za usiku. Nami pia nikiwa mmoja wa watu ambao natamani kusafiri kwenye safari hiyo na kila kitu kinakwenda sawa sawia. Endelea kufanya vile ambavyo ulikuwa unafanya katika kuendelea kuchangia na kuchagiza safari yangu. E bana, taarifa ziko nyingi sana. Faisal Salum ni mmoja wa wachezaji ambao wanazungumzwa kwa sasa, mitandao ya kijamii imechafuka sana, na ukipita pale kwa mzee wa Jambia utaona amepost, ukipita pale kwa Juma Hayo utakuta pia amepost, lakini mimi nikasema habari za Faisal ninazo kwenda Simba, na Faisal anaipenda sana Simba, na Faisal anatamani kucheza Simba, na Faisal mazungumzo na Simba amekuwa mazuri kwa sababu kuna milioni 50 mshahara, lakini milioni 800 kwenye signing fee. Sasa taarifa zinasemaje? Nataka nimpigie mama yake Faisal Salum sasa hivi. Sijui kama atapokea simu mama yake Faisal. Wakati watu wanaongea naye, mimi nataka nimpigie. Wakati watu wanazungumza habari, mimi nataka nimpigie, tumsikie. Mama yake Faisal Salum, Abdalla Feitoto, Arasha Kandanda, anasemaje? Amelala mamangu? Halo mama. Alaikum salam mamangu, unaendeleaje huko?
Jambo.
Nimekupigia simu kwa sababu nimeona watu wengi wanaongea sana kuhusiana na habari za Faisal Salum. Kwamba Faisal, viongozi wa Yanga wamekuja kukuona huko Zanzibar na umewaruhusu kwamba wasifanye mazungumzo na Faisal Salum, kwamba wewe wamekuomba radhi na umewasamehe na umeruhusu Faisal wafanye mazungumzo na Yanga. Sasa taarifa zinaenea sana mitandaoni. Hizi taarifa ni za kweli?
Sijui chochote ndo kwanza nimekusikia wewe. Najuaje?
Sasa watu Sasa wanakera mama mitandaoni huko.
Sijui mambo hayo. Sijui, usinishirikishe, siyajui. Kwani kama umezungumza mitandaoni, uliza mitandaoni, usinipigie mie.
Anasema hakuna watu walioenda wa Yanga kwenda kuzungumza naye. Lakini taarifa zinasema kwamba Faisal mazungumzo yanaendelea na Simba na mpaka sasa taarifa zinaendelea vizuri na huenda msimu tu unamalizika unapinduka, Faisal anatua zake ndani ya Msimbazi. Hizo taarifa ambazo zipo 100% na unazozisikia kwamba Faisal anaenda Yanga sijui na nini na nini ni propaganda na mambo kama hayo. Lakini Faisal hajazungumza na Yanga mpaka kufikia sasa, lakini pia viongozi wa Young Africans hawajazungumza na mama yake Faisal Salum kwa sababu tulisikia hapo kwamba viongozi wa Yanga wameenda kuzungumza na mama yake Faisal Salum na baadaye mama yake akasema okay, mimi nimeshawasamehe kwa sababu aliomba radhi, lakini mwisho wa siku mama yake anasema yeye hajakutana na viongozi wa Yanga na wala hajui hayo maswala. Lakini taarifa za Kachero zinasema kwamba Faisal huenda akatua ndani ya klabu ya Young Africans. No, Faisal Salum na Simba mambo yanaendelea vizuri, na muda sio mrefu mara tu baada ya msimu kumalizika Faisal atasaini kandarasi ndani ya Simba na akajumuike na kina Yusuf Kagoma na kina Fabrice Luamba Ngoma, kina Jean Charles Ahoua pale na kina Kibu Dennis, kina Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa hiyo unaambiwa kwamba msimu tu ukimalizika Faisal Salum Feitoto anaenda kupata mapumziko Dubai, na Mohamed Dewji Mo ambaye ni bilionea mwekezaji wa klabu ya Simba anamwandalia maandalizi mazuri kabisa ya kwenda kupumzika huko Dubai au Dubenga. Kwa hiyo tunasubiria kuona kile ambacho kitatokea, lakini mwisho wa siku ni kwamba Faisal anatamani kucheza Simba kwa sababu Anaona kwamba anapocheza Simba anaweza akapata mafanikio makubwa sana. Anaona anapocheza Simba nyota yake inaweza ikang'aa zaidi. Anaona anapocheza Simba anaweza jina lake likaenda mbali zaidi, kwa sababu atafika mbali kutokana na namna ambavyo Simba amekuwa na utaratibu wa kufika mbali katika mechi za kimataifa, kwa maana CAF Champions League, lakini pia CAF Confederation, kama ambavyo sasa hivi wako hatua ya fainali. Kwa hiyo taarifa ndio ikufikie hiyo, lakini kinachomvutia zaidi ni project ya Simba iliyosheheni zaidi vijana wakiwa na mwendelezo mzuri sana. Lakini pia kinachowavutia ni falsafa ya Simba kuruhusu wachezaji pale ambako wanakuwa wanatamani kwenda kucheza kwenye vilabu vingine, wamekuwa tayari kwa ajili ya kuendelea kucheza na kuachia wachezaji hao kwenda kuwasha moto. Lakini zaidi ya yote ni namna ambavyo wanalipa mishahara yao, lakini pia namna ambavyo Simba wanalipa kwa wakati. Simba ndio klabu ambayo inalipa kwa wakati mishahara yake, lakini pia ndio klabu ambayo inatoa bonus kwa haraka zaidi. Pia ndio klabu ambayo inalipa mishahara mikubwa zaidi sasa hivi kuliko klabu nyingine ukiacha Azam FC. Kwa hiyo hiyo kwake sio changamoto. Mo anasema vyovyote vile atakavyo kocha akimhitaji mchezaji yoyote yuko tayari kutoa mzigo na yuko tayari kukabiliana na changamoto yoyote ile ambayo mchezaji atakuwa anahitaji, yeye anakuwa anakamilisha mchongo hivyo. Kwa hiyo mambo yako hivyo, na ukiziona taarifa zinaendelea mitandaoni kwamba anaenda sijui Yanga anaenda wapi, zipuuze, kwa sababu sasa hivi ni propaganda watu wanatengeneza ili basi wawatoe Simba mchezoni na mambo kama ambavyo jana nilipiga. Unajua jana watu wamesema oh, Mpanzu sijui anaenda Yanga, Mpanzu anaenda Yanga, nikawaambia hii ni propaganda inatengenezwa ili kuweza kuona pia Yanga inazungumzwa, Simba inafifishwa kwa sababu wako katika hatua ya fainali. Na of course baadaye nakumbuka leo asubuhi kupitia Crown FM Jemedari Saidi Kazumari akafunguka akasema ni propaganda, na alimpigia Murtaza Mangungu mwenyekiti wa klabu ya Simba akawaambia wazi kwamba Elie Mpanzu ana mkataba miaka, kama ambavyo nilisema ana mkataba na Simba, na pia hapo awali jana niliwaambia kwamba Elie Mpanzu ana mkataba miaka miwili ndani ya Simba. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana Yanga kumchukua na ni kitu ambacho hakitawezekana. Ni propaganda cheap, propaganda cheap agenda ambazo zimetengenezwa ili kuwavuruga wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo imagine una Yusuf Kagoma, imagine una Fabrice Luamba Ngoma, ama sasa anakuja kuingia bwana mdogo Musa Bala Conte, nyota wa Sfaxien na timu ya taifa ya Guinea, alafu juu pale ndo Faisal Salum, kule una Jean Charles Ahoua, kule una Kibu, kule una Mpanzu, kule una Mkwala, kule una Ateba ama Mabululu. Kama ikitokea ni timu ya namna gani itakuwa ni tishio. Yaani unaweza ukaiona Simba kuenda fainali ya CAF Champions League ni jambo la kawaida sana. Yaani unaweza ukaona Simba sasa wanakuwa kwenye mapambano na vilabu vikubwa Afrika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana. So katika sajili mambo mengi huwa yanatokea, lakini mimi najiaminisha zaidi kwamba Faisal ni chuma ambacho pengine huenda kikaenda kucheza ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba na ana uwezo wa kufanya chochote. Let's wait and see. Subiri kuona kile ambacho kitatokea, kwa sababu mimi naamini katika project ya Simba awamu hii chochote ambacho anakihitaji, mchezaji ambao anamtaka, mchezaji ambao anamhitaji, hawashindwi kumpata. Nimeambiwa milioni 50, kuna nyumba ya kifahari, kuna gari la kifahari, lakini pia kuna bonus katika kila goli ambalo atafunga na kila assist ambayo ataitoa kuna bonus yake. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo Faisal Salum Feitoto anaenda kufanyia ndani ya Simba, anaenda kuishi kistari, anaenda kuishi kifalme. Achana na propaganda, achana na kelele za watu wengi, kelele za chura zisizuie ng'ombe kunywa maji. Hizi kelele za watu wengine wote ni kwa sababu hawana kazi ya kufanya mjini. Kwa sababu hawana kazi ya kufanya mjini, ndio maana utasikia leo Faisal, leo sijui nani, leo sijui nani, leo sijui nani Mpanzu, mara sijui nani. Lakini mwisho wa siku watu wa Simba wajanja wajanja wengi hawakubali kutolewa kwenye reli, na of course nimependa kile ambacho wanakifanya kwa sasa. Hawakubali kutoka kwenye reli kirahisi, wana focus na mambo yao. Amini ya kwamba Faisal anaitamani na anaipenda zaidi Simba. Bana, endelea kuchangia, namba yangu ni ile 0763 229 184, namba ya M-Pesa hiyo ambayo unaweza ukachanga ukiwa Marekani, ukiwa UK, ukiwa popote pale, 0763 229 184. Safari ipo na mimi nawahakikishia safari ipo, na mimi pia visa yangu inafuatiliwa. Kesho nakamilisha mchongo hiyo dola 1200. Of course kuna watu wanaendelea kupush na pia endelea. Kuna watu wanatuma hadi 5000, 10,000, 2000, sio mbaya, nimependa na naendelea kuona. Wale wanaotuma 5000, elfu ngapi wasijihisi vibaya. Jua kwamba wewe ni wa thamani kubwa sana kwangu. Ukitoa chochote kidogo kile kwangu mimi nakipokea vizuri. Ukitoa kikubwa napokea vizuri, kwa sababu tunalingana na sometimes hatulingani pia kiuchumi. Kipato tulingani. Kwa hiyo yule ambaye anatoa hadi ya kwake ya mwisho hata ile 5000, na maana yeye amepunguza katika sehemu yake labda chakula Cha jioni ametoa kwa ajili ya kuendelea kufurahia friji bovu na kuendelea kumfurahia mzee wa friji bovu ambaye mara nyingi anakupa burudani kama hivi. Sijui unanielewa? Kwa mwisho wa siku tu ni kwamba endelea kufanya hivyo ili nikawape update zaidi kutokea kule Morocco ambako safari itakwepo na mambo yatakuwa mazuri kweli kweli. Nikishasafiri tu, nani mwingine ambaye atakuwa anawapa update zaidi ya mzee wa friji bovu? Endelea kufanya hivyo, namba ya M-Pesa hiyo hapo. Endelea kufanya hivyo. Kama una uhakika unaweza ukanipigia simu. Jina langu ambalo linakuja pale ukilipa inakuja Pasco Lagwen. Pasco Lagwen ukishaenda pale kwenye muamala wako, ukisharuhusu muamala, jina linakuja Pasco Lagwen. Namba ni ile ile 0763 229 184. Asante, nikutakia usiku mwema.